Na Unguja, kuna Pemba, sijui na sasa ule ubaguzi upo, na kuna wengine mfano wao anajiona mtu raba ndo kama pengine kina huti, samahani lakini kidogo hapo anajiona yeye ndo mtu mweupe, basi inakuwa kuka na mtu
Anajua, lakini kama unamrekodi na kakubali.
Sikiliza, ndi mawaidha huyu bora.
mweusi kama mie, basi inakuwa nani kaleti. Sasa uwezo kumkuta mtu tayari vile kama tayari mmefunga dhafu pale mnaswali, unagusa kidole vina utaratibu, basi anakupiga mguu hivi, utasema angalo ni ng'ombe anayekama maziwa ikahataki, anakupiga mguu namna hii.
Mtaka niachukue mimi na mimi.
Sasa ndo dokta akasema mukeni mita 1. Ikabidi sasa sote tutasema swala itakuwa hetupati, tobanana kama tuko katika mwana ndani. Kwa hiyo Mungu kaonesha rehema yake kwamba ule ndio utaratibu. Uwezo ukakuta ndani ya msikiti tayari watu wamefunga dhafu tayari, imamu kashafunga swala, ama shehe wangu anasema kufungua swala. Unapofunga swala ni pale unapotoa salamu tayari pale Allahu Akbar, mara wakakuta kuna wengine wanachomoko, humjui hata imamu ni nani. Yaani watu walivyokuwa wamejaa msikitini ilivyokuja corona. Sasa na dokta akasema pia tuvaeni barakoa, itakuwa ni nini? Kwa sababu wale wadudu wanashambulia. Kutokana vile watu wakavaa ile barakoa, yani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanaonesha yeye hatumtaji sana, tunataja uovu katika vinywa vyetu, na ndio maana tukiika vile kidogo itapungua ama sana itapungua. Sasa yule dokta aliyetengeneza vile vitu utasema ni dokta, kumbe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonesha uwezo wake kama Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Na watu misikitini ilikuwa ibada. Tusalini jamani, tusomeni. Hiyo swala itakuja jamani. Hiyo funga itakuja, sijui tufungeni. Funga haiwezi kuja wakati watu wanatembea matumbo wazi. Unamkuta mwanamke tayari kifua hapa kimejiga anaonekana. Na mwanamke akionekana hapa ni umbile lake halisi la siri aliyomwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tukipaona kama ni mwanamume ambaye uko timamu, nikizungumza hivyo sio timamu kiakili, mshajua ni yuko timamu kivipi, lazima ataanza kutaharuki na atashtuka. Utakuta hata mnara tayari unapanda network pasipo kutegemea. Hata kama sehemu ni mbaya unakuta network, maana network iko sehemu mzuri, sehemu ya mijitijiti hivi kwenye upepo uliotulia kidogo, sawa, unakuta tayari network iko full. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe akaonesha uwezo wake, ye ni nani. Sasa hivi tunatakiwa tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hizo funga yenyewe inakuwa hazipandi hata vizuri. Mejuzi nilienda darajani kule nikamkuta kuna dada akavaa nguo, kwanza kitovu kiko wazi. Ilikuwa siku ya Ijumaa iliyopita ya nyuma. Halafu tayari na ile shumizi yake aliovaa matiti yako nje, basi ile ndo nakuja hivi nakazana na mwendo wangu. Hata nafika mbele nakuja mkuta tu, basi nilihisi kama natokezewa na jini, mwili ulinisisimka. Subhanallah, watu darajani wananiangalia kuna nini? Naona jini mkubwa kanitokezea, na mbora nende tokezewa na jini ambaye ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kani jini kuliko ni jini ile mkuta. Basi ni taharuki kwanza, mwili ulinisisimka, si mchezo. Tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.